Hapa ndio pale Ubaruku Mbarali jijini Mbeya, ndiko ambako shughuli ya leo inakwenda kupatikana, ambako kwenda kufanyika katika uwanja wa Highland Estate, mnyama Simba akiwa ugenini dhidi ya Ihefu Sports Club. Tunasubiri kushuhudia mbungi hilo linalotaraji kuanza majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, biashara pia ziko pale pale, wakati wanetu wakiwa wanasubiri pia shughuli hiyo. Karibu tuzungumze na mwamba hapa, ndugu yangu. Tuzungumze namna ambavyo amejiandaa bana. Vipi shwangu?
Fresh ndugu yangu.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Unaponaje Ubaruku Mbarali?
Ndio kama hivi unavyoona hapa. Hali ya hewa nini nzuri kama yani ndo Mbeya yenyewe au Hii ndo Mbeya yenyewe ila wilaya hii au vipi Mbarali?
Mbeya yenyewe.
Ndo kama hivi unavyoona.
Vipi ukicheki watu wako?
Watu huku ndo kama vile. Ila una utofauti mkubwa sana Mbeya, Mbeya na baki Mbeya kama Mbeya, ila huku wilaya inakuwa unajua mwenyewe mpaka watu watoke kule waje huku.
Bana, tutarajie nini leo?
Kama kawaida Simba hawezi kupoteza mchezo. Kama kampiga goli 5 kule, sasa huko anafutani. Yaani ukapungua, yani atakuja kupunguza wingi wa magoli nyumbani kwake.
Bana, Ihefu nyumbani sio mchezo ujue.
Sio mchezo ndo nasema, lakini kaja kupunguza wingi wa magoli.
Yaani Ihefu anapunguza idadi ya magoli.
Idadi ya magoli hawezi kufungwa tena matano, atapunguza mawili, moja au vipi?
Sio kwamba anakuja kulipa kisasi.
Hamna maajabu hayo.
Yaani kwamba hawezi au?
Hawezi hapa kwa timu zingine, sio kwa Simba.
Wamekuja hapa watu wa Dar es Salaam wamekufa wote.
Sawa, na Simba na maana anataka afanye hivyo kama kamchana kule na huko anataka muoneshe kwamba wewe ni wezi mtoto mdogo.
Wale Ihefu anasema nyie mmepata burudani Dar es Salaam, wao wanataka kuwaonyesha hapa sebuleni kwao.
Sawa, moja ya mchezo ndio maana mchezo na matokeo matatu. Anaweza akajitahidi sana akapata sare na yeye atafurahi sare kwake kama furaha kwake.
Kwake.
Ihefu sare kwake furaha hapa. Sio kumfunga Simba. Yaani wazo hilo atoe.
Matokeo mazuri ambayo wanayapata kwenye uwanja wa nyumbani hayawatishi.
Si haitutishi Simba. Yaani simuona wenyewe, yaani wenyewe wachezaji wanajilaumu, wanajua kabisa Simba katufungaje zile. Kama watu wengine tunawakazia timu kubwa, tunawakazia, lakini Simba anatopiga magoli kama haya inakuwaje? Wao wenyewe wanaumiza kichwa ujue mpaka sasa hivi wanatokaje hao Simba. Umeona? Kwa hiyo ile kuumiza kwao kichwa ndio inatufanya sisi tunajiamini, tunataka pointi 3.
Kwa maana kwamba
Sisi tuna relax. Sisi hatuna wasiwasi kama mtu tunampiga 5 sawa sawa. Sasa mke wako umemwacha kwa talaka moja, ukitaka kumrudia unamrudia tu.
Uamue yani.
Yaani uamue wa mimi sitaki.
Hataki, hamna ushauri wala nini.
Hamna ushauri bwana, sasa hivi nataka nimrudie mke wangu. Kienda pale mke wangu nimekurudia leo. Basi imeisha.
Mambo yanaendelea.
Mambo yanaenda kama vile yeye akapunguza idadi ya magoli, ndio maana nimekwambia anapunguza idadi ya magoli.
Lakini hamna chochote atakacho.
Hawezi kupindua meza eti alegeshe kisasi. Yaani akifanya yeye anataka alegeshe kisasi atakuja kwa force ndio atapigwa nyingi sana, anaweza akapigwa 5 au 6 tena.
Inabidi awe na tahadhari kubwa.
Acheze kwa tahadhari, yani sema da hapa Simba kanifunga magoli 5 kwake. Hapa mimi yani ni kama mkabaji, yani nipunguze idadi ya magoli.
Kwa hiyo inabidi wajiangalie sana, la sivyo watakuja kukutana moto.
Sasa wewe mwenyewe umeona ndugu mtangazaji, hata vibe wenyewe huko. Unavyokuja timu zingine ile EF inakuwa ina nguvu huku kija huku unavyoona, lakini wako wapi? Waona kama kawaida tu.
Utawala mnyama.
Yaani utawala mnyama tu, magari na wana anaona kabisa huyu jamaa katufungaje atu mitego yetu anategua vipi au vipi? Kila tukimseti huyu jamaa mbona setika akala 5 kule Chamazi. Tena uwanja sio mkubwa. Sasa huku tena tutafanya nini?
Sema eti hapa kule ilikuwa ugenini, hapa ni nyumbani, anajua mpaka kona ya fagio.
Ndio maana kwamba hivi atapunguza idadi ya magoli au akajitahidi sana apate sare hapa nyumbani kwake, labda afanye hivyo.
Alafu msemaji wao amesema yani huyo Baleke huyo alijifanya kule atakuja leo kupoteana hapa.
Baleke ndio wakati wake huo. Kama ukisema mchezaji wiki, yani mwezi, mchezaji wa mwezi kama TFF wanatoa kabisa yani takimu mchezaji wa mwezi anaoperform vizuri sasa hivi lazima mgee Baleke. Yani ukiweka mtu mwingine utakuwa kama anamuonea. Baleke sasa hivi yuko kwenye form. Yani hapo wenyewe unaweza kushangaa leo akatupia.
Leo?
Leo wenyewe anaweza akatupia Baleke.
Zoea kuwaonea bwana. Funga 3 kule aje tena huku.
Hatumii nguvu kubwa Baleke. Wewe mwenyewe sio kama wachezaji wengine atumie.
Kwa nini hatumii nguvu jamani?
Mtu tukijua kujipanga kwenye position ukiwa mfungaji, yule namba 9, namba 9 kamili. Kuna namba 9 wa mchongo, kuna namba 9 kamili. Yaani kama mtu kumjaribisha. Yaani si hapo namba 9 simuona mtu unambadilisha, kesho anacheza namba fulani, kesho kutwa anacheza namba fulani, huwezi kucheza kusema timu fulani au vipi? Ila unaona wewe mwenyewe.
Kwa mshabiki unaona huyu kesho kacheza namba 10, kesho kutwa anacheza namba 9, kesho yani bado unamsearch au vipi?
Lakini Baleke
Yeye anajua kuweza kujiposition. Sio hata magoli yenyewe mepesi tu. Mwana anacheza kwenye position ndio namba 9 anatakiwa awe vile.
Sio kama anabebwa sana na uwepo wa kina Chama, sio kina nani.
Hiyo itakuwa uongo. Kwani alikupo Fili pale. Kwani Fili acheze sasa hivi? Si anachezaga Fili. Siwezi kubeba, yani uwezo wa mtu. Wewe usimuona Mazembe yenyewe sasa anataka kumrudisha.
Beba hapa.
Lakini wanamtaka ni mchezaji mpira kwa si ndio unaisha mkopo wao.
Wanamtaka. Lakini mkopo wao unaisha.
Na yeye sasa anatamani Simba, anajua huku kwenye Simba huku mimi ndio nanitangaza vizuri Simba. Yaani mchezaji yote anataka acheze sehemu moyo wake unalizika au vipi? Ana perform vizuri. Kwa hiyo ile pale bahati yake ndio tuseme nuru yake inawaka Simba. Yaani kama Chama au vipi? Tazunguka kote inaonekana mbovu. Akija Simba mfalme.
Ah, wakina Manuel Okwi hao.
Kumbe unajua ndo wafalme.
Yaani wazunguke kote lakini wakina Simba.
Kuna kitu kabisa ni unapochezea kitu fulani sehemu fulani unaona kabisa ile moyo wako uko safi.
Inatokana na nini?
Moyo wa mchezaji na eneo anaochezea na kuwa huru na relax.
Na eneo
Kwanza unajua katika Afrika Mashariki na Kati, Tanzania wachezaji wote wanalilia kuja Tanzania. Kwanza nchi ya amani au vipi? Una relax sehemu yote, unaenda club unarudi. Watu sijui tuseme atanikaba. Sasa mimi mwenyewe naweza kushangaa hapa mwenyewe mbali mimi mgeni, lakini nasembea saa 10 na relax.
hamna wasiwasi.
Ndio nchi ya Tanzania ilivyokuwa ya amani au vipi? Una relax. Kwa hiyo hata wachezaji huko wa nchi wanatamani, yani mashariki kama Afrika Mashariki na Kati wanatamani bwana, mimi natamani niende kucheza ligi ya Tanzania bwana. Wanaona kabisa. Na sasa hivi ukija kuzingatia na mishahara mikubwa kabisa.
Timu zimeenda robo finali.
Umeona sasa klabu bingwa ni mtu anaona ligi ya Tanzania bwana, anacheza klabu bingwa bwana, ligi bora 5 Afrika bwana, au vipi? Wewe uogope?
Lazima uogope.
Lazima uogope. Akifika finali unasikia ligi bora 4 imepanda sasa hivi imeshuka 3, unasikia mara moja sasa hivi au vipi? Kwa vitu kama hivyo vinatokea. Yaani kiumuhimu yani hapa sisi Watanzania tuwe na umoja, timu zetu zote tushabikie zifike mbali au vipi? Tuache yule Simba na Yanga.
Kwa hiyo Ihefu leo Ihefu anakula ngapi? Kosa kosa sana.
Bwana hapa kosa kosa mimi namuonea huruma, anaweza akala 2. Sasa kudanganya 2, kapunguza magoli.
Mbili. Kapunguza yale matatu kapunguza.
Kapunguza matatu, anaweza akala 2.
Mbili vipi atapata lile moja lake?
Moja lake atalipata wapi?
Ah, yani kapunguza kaondoa mpaka lile la kwake moja la Chamazi.
Ndo atalitoa leo.
Bana, subiri salamu ziwafikie.
Ziwafikie, yani wao wanakufa nyingi.
Bana, poa poa mwana.
Oya, hiyo mipango gani hiyo baba?